Bana, shukrani kwa kwamba umekwisha kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia umebonyeza alama ya kengele. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao mnajipatia zile taarifa mbalimbali za masuperstars zinazojiri mitandaoni kote. And of course hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button utakumetisha kina manoma, utakuwa ni moja kati ya watu ambao mnajihakikishia kupata zile taarifa mbalimbali za masuperstar. Kwa hiyo ni kuombe tu kwa moyo mkunjufu basi uweze kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Bana, utakumetisha tena umetisha kinoma noma. Bana, nikujuze tu ya kwamba kule mjini Instagram mambo ni mazuri kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Nandy Faustina Charles Mfinanga. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Of course ameshare picha ya msanii kutokea pale Konde Gang, namzungumzia Anjella, na kumkaribisha kwenye game ya muziki. Ameshare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba karibu sana mdogo wangu Anjella TZ, Mungu akasimamie kazi ya mikono yako, ukuwe na ung'are. Akaandika kama link kwa bio yake, enjoy good music, akatagi pale Konde Gang pamoja na Harmonize. And of course hii ni kuonyesha kwamba amemkaribisha ama amefurahishwa na ujio wa msanii Anjella katika game ya muziki wa Bongo Flava. Of course alitambulishwa siku zilizopita pale Konde Gang kama msanii wa kike wa kwanza kabisa pale Konde Gang, na of course ni moja kati pia wasanii ambao nimewakubali na nimesikiliza ngoma yake ya Kama ambayo amemshirikisha Harmonize. Ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali by the way. Nilimsikiliza kule kwenye ngoma yake ya Harmonize ambayo alimshirikisha Anjella. Ni moja kati ya ngoma ambayo alipita vizuri, ama kwenye zile verse alipita akaonyesha uwezo, ujuzi pamoja na uzingatiaji wa vina, zile content ni za nguvu. And of course ni moja kati ya wasanii ambao pia niliwapa nafasi kuanzia kule kwenye ile ngoma ambayo alikuwa ameshirikishwa na Harmonize. Nimekuja kumsikiliza pia kwenye ngoma yake ya Kama ambayo amemshirikisha Harmonize. Ni moja kati ya ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo imemtambulisha pale Konde Gang, na ni moja kati pia ngoma ambayo nimesikiliza ni kali by the way. Ukisikiliza basi I think utaenjoy kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo amepita, mashairi ni makali, amezingatia baadhi ya vitu kule. So hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali. Amekaribishwa rasmi Konde Gang, and of course pia ni moja kati ya kitu kizuri ambacho amekifanya Nandy Faustina Charles Mfinanga kwa kuweza kumposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, kumkaribisha pale kumkaribisha katika game ya muziki wa Bongo Flava. And of course pia tunafahamu kwamba katika muziki wa Bongo Flava wasanii wa kike wamekuwa ni wachache by the way. Ukizungumzia wasanii ambao ni wachache basi katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia hapa nchini Tanzania unaweza kusema pia wanawake wamekuwa ni wachache, wanaume wamekuwa ni wengi kwenye hip hop, kwenye R&B, lakini pia kwenye Bongo Flava imeonyesha kwamba asilimia kubwa ni wanaume, ni wasanii wengi, wako wengi sana kuliko wanawake. So hii ni moja pia kati ya kitu ambacho ni kizuri by the way. Kwa sasa hivi kumekuwa na ongezeko sasa la wasanii wa kike hapa nchini Tanzania tokea kile kipindi ambacho Vanessa Mdee aliamua ku left kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi by the way pia naweza kusema kwamba ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kimetokea by the way. Haikuishia hapo, sio yeye pia ambaye alimposti tu, lakini pia nilipenda ambapo Maua Sama naye ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava aliweza kushare picha ya Anjella tena kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, akaandika Dear Anjella, nikukaribishe sana kwenye game ya industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na mwanzo unaweza ukawa mgumu na watu wakakusema sana, lakini huwa tobo njia yako ya kufikia mafanikio. Usikate tamaa, one day you will see to tell a story about what is happening today. Keep fighting baby. Akeke emoji za love za makopakopa pale between here first single kama Fit Harmonize is out now, link on her bio. Akamtagi pale Anjella. Ni moja kati pia kitu ambacho ni kizuri Maua Sama ameweza kukionyesha kwa kuweza kushare picha hiyo ya Anjella kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, akimkaribisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimkaribisha katika muziki, unaona. So ni moja kati pia ambacho ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri. Nilipitia baadhi ya comment za mashabiki upande wa Maua Sama pale, niliona Gideon aliyesema kwamba nyinyi ndo wasanii tunaowataka hapa Bongo, akeke emoji za kushukuru. MC Grabi pia ni moja kati ya watu ambao pia alikuja kucomment pale, akeke emoji za love. Kerry aliandika kwamba sasa huu ndo ushauri wa kiutu uzima, alafu kiroho safi, good sana. Unaona, so baadhi ya mashabiki wameweza kufurahishwa na wamependa kitu ambacho Maua Sama ameweza kukifanya pamoja na Nandy. Official Bill 2 aliandika safi sana, what a cooperation, na ndo game inatakiwa iwe hivyo. Mama Organi Product ameandika kwamba roho kubwa sana mami, Allah atakulipa kwa wema wako. Of course comments zilikuwa ni nyingi, wengi wakiwa wanashukuru. Official Daniel aliandika kwamba shukrani sana kwa dua yako kwa Queen Anjella. Unaona baadhi ya mashabiki wa Anjella tayari walikwisha furahishwa na kile ambacho Maua Sama ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, lakini pia Anjella naye pia alikuja kucomment kupitia ukurasa wake huo wa kupitia ile posti ambayo alipostiwa na Maua Sama, akaandika asante my sister, Mungu akutunze kwa kila ufanyalo, akaweka emoji ya makopakopa pale kuonyesha kwamba ame appreciate kile ambacho Maua Sama ameweza kukifanya. Lakini pia comment za upande wa mashabiki wa Official Nandy, Anjella alikuja pale akaandika thank you my sister Official Nandy, Mungu akutunze kwa kila hatua. Alafu Nandy akaja akaweka emoji ya makopakopa kuonyesha kwamba ameweza kufurahishwa na kile ambacho ameweza kujibiwa pamoja na namzungumzia Anjella. Of course pia ni moja kati ya story ambayo imetrend kupitia ukurasa wao wa Instagram, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri by the way. Mashabiki waliendelea kufurahishwa na kile ambacho Nandy aliweza kushare. Adida aliandika kwamba huo ndo upendo unaotakiwa, ndio maana unaendelea mama. Akaweka emoji za kushukuru. Shinya Mwaka ameandika kwamba mbona Zuchu hujawahi mkaribisha kama hivi? Umeona baadhi ya comment ambazo zinapatikana pia kwenye posti hiyo ya Nandy. And of course pia ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri Nandy ameweza kukifanya kwa kuweza kushare picha hiyo ya Anjella. Of course ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri na ni moja kati ya kitu ambacho kinafaa kuigwa. Of course kwa upande wa Zuchu sijaona kwamba ameweza kushare chochote kile ambacho kinaweza kuonyesha kwamba anamkaribisha Anjella kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kama unakumbuka pia Anjella aliweza kuperform nyimbo ya Sukari, nyimbo ya kwake Zuchu kutokea pale WCB Wasafi, ile siku ambayo alikuwa anakaribishwa ama siku ya uzinduzi wa kukaribishwa pale Konde Gang, aliweza kuperform ile ngoma ya Sukari. By the way, watu wengi pia waliweza kuikosoa kwamba ameimba kwa key ambayo ni bass sana. Wengi walisema kwamba bass yake ni kubwa. Ngoma by the way, mashabiki walionyeshwa kufurahishwa, wengine waliweza kuonyeshwa pia kuchukizwa kwa yeye kuperform ile ngoma ya Sukari. Of course kama ulisikiliza, kama ulipata nafasi kusikiliza ile ngoma, aliimba bass fulani hivi ambayo by the way ilikuwa ni kali, ilikuwa ni nzuri, kitu ambacho kilikuwa ni ubunifu by the way, creativity. Of course nilimpongeza kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Namzungumzia Anjella. Yapi maoni yako juu ya hichi ambacho Maua Sama pamoja na Nandy wameweza kushare kupitia ukurasa wao wa Instagram? Dondosha comment yako hapo chini, I mean comment section. I go by the name Official Dizon. Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utakometisha tena umetisha kinoma noma.